Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanze ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amepokea orodha ya washtakiwa makosa ya uhujumu uchumi 467 wanaokiri makosa yao na kuomba kusamehewa ili walipe fedha hizo. Taarifa zaidi na Jacqueline Kombe.
Akiwasilisha orodha hiyo kwa Rais Dr. John Magufuli mapema leo, mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga amesema kuna ambao wapo tayari kulipa fedha hizo kwa mkupuo na kwa awamu.
Kundi la pili ni wale ambao wako tayari kulipa kwa awamu. Hawa jumla yake ni bilioni 94 milioni 240 150,005. Hawa wako tayari kurudisha, lakini wanasema watalipa kwa installment.
Kutokana na mwitikio kuwa mkubwa kwa mahabusu, Biswalo akaomba kuongezewa muda, jambo ambalo limeridhiwa na Rais Dr. John Magufuli na kumuongezea siku 7.
Na nchi yetu ni kubwa kiasi kwamba wengine huko waliko gerezani walikuwa wanakosa nafasi ya kuandika mapema, kwa sababu katika siku hizo kuna wengine ambao walikuwa wanahudhuria kesi zao mahakamani na kupata nafasi ya kuandika hizo barua. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, ninaleta ombi kwako kwamba uwaongezee siku 3, na wakati huo na sisi tunaendelea kukamilisha.
Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, Rais Magufuli akatoa neno kwa wasiokuwa na imani na msamaha huo.
Ambao wana nia ya kutaka kutubu na kurudisha hicho na kukiri, wala wasiwe na wasiwasi kwamba ukishakiri basi kesho ndio ushahidi huo. Siwezi nikafanya kazi ya kitoto ya namna hiyo, si kwa wakati huu.
Na kisha Rais Magufuli akatoa agizo hili kwa kamishna wa magereza nchini.
Sasa kamishna wa magereza yuko hapa, mkafuatilie wote waliomo kwenye magereza ambao wameomba msamaha huu kwa DPP ili msiwakwamishe, ili watu kwa dhamira yao, wala msiwalazimishe, pasitokee mtu wa kulazimishwa kuomba msamaha.
Rais Magufuli amefafanua kwamba fedha zitakazokusanywa kutoka kwa watuhumiwa hao zitatumika kwa ajili ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa hospitali na barabara.
Asilimia 30 hadi 40 ya mazao ya nafaka yanayovunwa na wakulima nchini yamekuwa yakipotea kabla ya kufika sokoni, hali ambayo imeilazimu serikali kuanzisha mkakati wa kitaifa wa kudhibiti upotevu wa chakula. Recho Chezoza, taarifa yake inasomwa hapa studio. Zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania wamekuwa wakiendesha shughuli za kilimo licha ya kukabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo magonjwa ya mazao, mabadiliko ya tabia nchi na ukame katika baadhi ya maeneo nchini. Baada ya kupambana na kufanikiwa kupata mavuno, wakulima hawa wanakutana na swala la upotevu wa mazao kabla ya kufika sokoni, kama anavyoeleza naibu waziri wa kilimo Omari Mgumba.
Mboga mboga na matunda ambao ni muhimu kwa kulinda miili yetu dhidi ya magonjwa nyemelezi, upotevu wake uko zaidi ya asilimia 50 baada ya kuvuna. Lakini nafaka inakadiriwa kati ya asilimia 30 mpaka 40 kutokana na tafiti mbalimbali za FAO na World Bank.
Ili kumaliza changamoto hiyo, naibu waziri Mgumba akasema serikali imeanzisha tayari mkakati wa kitaifa wa upotevu wa chakula.
Kama sisi Wizara ya Kilimo, kwa miaka tu miwili mpaka sasa tunajenga ujenzi wa vihenge na magara mikoa mbalimbali nchini yenye uwezo wa kuhifadhi nafaka zaidi ya tani 250,000, ambao tunaenda kuongeza uwezo wa sasa tuliokuwa nao wa tani 250,000.
Unajua ni nini kinasababisha upotevu huo na hasara wanayopata wakulima? Ambatana na Audax Rukonge, mwakilishi wa wakulima, na Clipini Josephat kutoka Wizara ya Kilimo.
Ni kuhusiana na ubunifu wa teknolojia ambayo itakuwa ni rafiki kwa maana kubwa mbili. Rafiki kwa maana ya utumiaji na uwepesi kwa makundi mbalimbali, kwa sababu upotevu wa mazao haya unagusa wakulima wengine hata hawajaenda shule.
Kwa mfano tunapoongelea elimu, Elimu kwa wadau. Mdau wa kwanza ni mkulima. Mkulima ni kwamba utamwelekeza kwamba ili uweze kuepukana na changamoto ya upotevu inabidi utumie teknolojia aina fulani. Kwa hiyo akishaelewa na teknolojia atakuwa yuko tayari kwenda kuitafuta mahali ilipo.
Tuangalie kampuni ya mafuta ya Puma Energy imeunga mkono kampeni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kuokoa maisha ya watoto wanaougua ugonjwa wa moyo kwa kuchangia shilingi milioni 40 ili kufanikisha upasuaji kwa watoto 20. Taarifa kutoka shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko inafafanua hapa. Takwimu zinaonyesha kila baada ya saa 24 watu 5 hadi 6 hufariki dunia kutokana na ajali za barabarani nchini Tanzania, huku wengine wakiachwa na majeraha. Kwa uhalisia, idadi hiyo ya watu ni kubwa na inapoteza nguvu kazi kubwa. Fedha zinazotumika kugharamia matibabu kwa majeruhi pengine zingeweza kuelekezwa katika shughuli zingine za kijamii. Sasa kaliona hilo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na licha ya juhudi kubwa zinazotekelezwa na serikali na kampuni ya mafuta ya Puma Tanzania kutoa elimu ya swala la usalama barabarani, ameomba isaidie pia watoto wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo.
Dominic alipokuja kujitambulisha kwangu akasema mimi naitwa Dominic, ni mkurugenzi wa Puma. Nikamwambia hapo hapo nina tatizo. Lipi? Nikamwambia na watoto wako Muhimbili hawana pesa ya kufanyia operation. Na leo umeona amenikabidhi cheki au mfano wa cheki wa milioni 40. Fedha hizi zinakwenda kuhudumia watoto wa maskini 20.
Baada ya kupokea hundi hiyo, Makonda akatoa maagizo kwa kikosi cha usalama barabarani kuwachukulia hatua madereva wanaopita barabara za mwendokasi.
Lazima muendeshe operation hapa Kariakoo. Haiwezekani kila mtu anaingia kwa utaratibu anaoona yeye unafaa, na tunaleta madhara makubwa sana. Na watoto wengi wanaosoma pamoja na shule ya Benjamin, shule yetu ya Uhuru, wanapata shida. Maeneo mojawapo ni eneo la Kariakoo.
Sisi kama kampuni ya kutunza na kusambaza mafuta, swala la usalama barabarani ni kipaumbele chetu kwa jamii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaona ni wajibu wetu kwa sababu jamii ndiyo wateja wetu.
Itachukua mkondo wake ikiwa ni kunyakuliwa kimya kimya na kwa kishindo na kuwekwa pingu mahakamani. Mahakamani hakimu amepewa uwezo mpana.
Sasa ni Tigo Fiesta 2019, tunasema saizi yako. Sasa baada ya kuzinduliwa kwa kishindo kikubwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, msimu huo pendwa wa burudani umetua rasmi katika halmashauri ya mji wa Muleba mkoani Kagera. Azizi Kindamba tayari yupo mkoani humo na hii ni taarifa yake ikisomwa na Sofia Kesi.
Takriban umbali wa kilomita 422 kutoka jiji la Mwanza, timu ya Tigo Fiesta inaofikia mkoa wa Ndizi na Ufahari ya Senene, Kagera. Ishara njema kuwepo kwa kilele cha burudani ya saizi ya kila mtu Tigo Fiesta 2019 mwishoni mwa juma hili. Hapa ni katika mji wa Muleba, maarufu kwa jina la kwa Profesa. Jina hili almaarufu kwa Profesa linatokana na mbunge wa jimbo hilo, mwanasiasa machachari Profesa Anna Tibaijuka. Licha ya gumzo kubwa la Tigo Fiesta, baadhi ya vijana wanasema wanatambua uwepo wa uchaguzi wa serikali za mtaa.
Naongelea kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kiujumla sijajiandaa kamilifu, make sina vitendea kazi. Kwanza mimi sijaandikisha katika daftari ya kupiga kura, kwa hiyo sitashiriki katika upigaji wa kura make sijajiandikisha.
Mimi swala la kuhusu kujipanga kwenye serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa, niko vizuri, nimejipanga vizuri na pia nimejiandaa kuchagua kiongozi ambaye ananifaa katika serikali za mitaa.
Majaliwa Isa ni kijana anayejishughulisha na biashara ndogondogo mjini Bukoba. Anasema hajawahi kupitwa na msimu wa Tigo Fiesta licha ya kuwepo na umbali mdogo kati ya Bukoba mjini hadi Muleba, hata sita kufuatilia msimu huo.
Tigo Fiesta niko vizuri na nimeandaa mazingira mazuri ya kuweza kufika maeneo ya Muleba, ila cha msingi ili kusudi niweze kufurahia Tigo Fiesta, ningefurahi sana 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 kuwahitaji au kuwapata watu ambao moyo wangu mimi ninapowaona nafurahi. Mfano yupo King Kiba, Ali Kiba,
Napomwona Ali Kiba kwenye Tigo Fiesta, roho yangu inasuzika sana.
Msimu wa Tigo Fiesta unafanyika Jumamosi hii katika uwanja maarufu wa Zimbihile mjini Muleba baada ya kufunguliwa kwa kishindo jijini Mwanza mwishoni mwa juma lililopita.
Haya, tusubiri tuone Muleba kutatokea nini baada ya jiji la Mwanza kuandika historia ama kuivunja rekodi yao baada ya mashambulizi ya kushtukiza hivi kutoka kwa wakongwe kama TID, Ommy Dimpoz. Je, Kagera kutakuwa na nini? Tusubiri tuone Jumamosi. Sasa ni wasaa ama ni zamu ya ndege mwewe. Leo karuka wapi?
Ndugu zangu wa Mbwemkulu wilayani Ruangwa mkoani Lindi, jicho la mwewe limeyaona madarasa ya shule ya msingi Mbwemkulu ambayo watoto wa eneo hili wanayategemea kufuta ujinga. Kilichomleta mwewe hapa sio kufuatilia maendeleo ya elimu shuleni hapa, ila kwa kuwa elimu bora inaanzia kwenye mazingira bora ya upatikanaji wa elimu, ndiyo maana yupo hapa. Wahusika, hebu oneni ufa huu unaohatarisha usalama wa chumba hiki cha darasa kinachobeba zaidi ya wanafunzi 60 kwa wakati mmoja. Ufa huu uko katika hatua za mwisho kabisa kuvumilia uzito wa ukuta huu, na kwa maana hiyo dakika yoyote utajiachia na ukuta kuanguka. Masikini! Hivi unajua kitakachowapata watoto hao wanaocheza hapa bila kuchukua tahadhari na wengine wote wanaopita hapa? Mwewe anawauliza wahusika, mmewahi kuwaza athari za ufa huu kutozibwa? Kwani nyie si ndo mnaowafundisha watoto kila siku kwamba eti usipoziba ufa utajenga ukuta? Haya sasa, nyie mbona hamtekelezi methali hiyo kwa vitendo na kuziba ufa huu unaotishia usalama wa wanafunzi? Kabla mwewe hajaondoka, anawaomba wahusika, chonde chonde, mfanye kila linalowezekana kwenda kuliokoa jengo hili, iwe kupata fedha kutoka serikalini au kwa wadau, lakini mzibe ufa huu unaoweza kuleta maafa. Kutoka shule ya msingi Mbwemkulu wilayani Ruangwa mkoani Lindi, mwewe amewaonyesha, alafu huyo huyo anaruka zake mwewe.
Ndio kazi ya mwewe kuleta mabadiliko kama hayo. Endelea kukaa nasi, tutarejea baada ya muda mfupi.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.